Maana yangu ni nini? Uwanja wa ndege wa kimataifa ungejengwa hapa. Sisi tuko karibu na ziwa na tuna entrance ya kuingia Serengeti ambayo inaleta mamilioni ya watu. Maana yake ni kwamba hoteli kubwa za kitalii zingejengwa kuanzia Musoma, Bunda na maeneo yote ya mkoa wa Mara. Nyie mnaoishi karibu na ziwa, mna maji hapa, watu wangefanya kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda, na wangeuza kwa sababu soko lipo kwenye hoteli kwa mamilioni. Ukienda Kilimanjaro, mtu ana shamba kutoka hapa mpaka kwenye gari ile, analima migomba ya ndizi hapo, na ana nyumba nzuri, ana gari, anasomesha watu, anafanya nini? Kwa sababu mahoteli yaliyoko kule yanakonsumu ndizi. Ana kashamba kamboga, ana tenti moja tu ya greenhouse, anapata mamilioni ya fedha kwa mwaka. Sisi watu wetu wako hapa, wako juu ya utajiri ambao haujatumika kuwanufaisha. Alipokuja Magufuli aliyekuwa anajiita mtetezi wa wanyonge, badala ya kujenga kiwanja hapa ambacho tuna uhakika kingetumika, akaenda kujenga uwanja wa ndege Chato ambao running way yake ule urefu wa kutembelea ni kilomita 3. Inazidiwa na viwanja viwili tu, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na uwanja wa Kilimanjaro. Leo ule uwanja baada ya Magufuli kuondoka umebaki wanaanikia mtama, na ndege hawa wa Mungu alioumba ndio wanatua pale, sio ndege hizi za nani. Sasa maana yangu ni nini? Kwamba uchumi wa nchi hii unaongozwa na watu wajinga ambao wamesababisha tuko juu ya utajiri lakini tunaendelea kuwa maskini. Tuna viongozi wengine ni wasomi, ni maprofesa, lakini ukisikiliza michango yao, wazungu wanasema if you are paid to be stupid, your intelligence ceases to matter. Kama unalipwa kuwa mjinga, hata ukiwa na akili, akili ile inasimama kufanya kazi, kwa sababu unalipwa ili uwe mjinga. Tunaelewana vizuri? Sasa tuna watu wako kwenye ofisi za umma, ukiwaona wanapita na visuti eti ni mkuu wa wilaya, unafikiri labda ana akili. Akili imejaa mavi tupu. Kuna watu ambao wameongoza nchi hii ambayo ina utajiri wa kila aina. Ziwa hili tu ni utajiri wa kutisha, ndugu zangu, lakini utajiri huo umegeuka, hautumiki kwa ajili ya kuendeleza watu wetu. Utajiri huo unatumiwa na kakikundi kadogo tu ka watu kanakolindwa na serikali na polisi na vyombo vya dola na wazungu.